Tukaribishe kwenye Love Life Academy, sehemu ambako utajifunza mambo mengi sana kuhusu mahusiano, ndoa, uchumba, maumivu, lakini na namna ya kutoka kwenye maumivu ya mapenzi kirahisi mno. Na yote ambaye anakuwa anahitaji kujiua, jua akishasikiliza hafi tena na ataanza kustawi na kuwa mtu mkuu. Kuna roho hizi 8 zikikutawala kwenye mapenzi, jua ni hatari uendako. Hizi roho 8 ukiona zimekutawala kwenye mapenzi, jua ni hatari uendako. Ni bora zipinge haraka sana, kwa sababu zimeteketeza maisha ya watu wengi duniani. Roho ya kwanza ni roho ya zinaa. Ukiwa ni mtu ambaye unapenda kuzini kabla ya ndoa au unazini nje ya ndoa, jua moja kwa moja ni majanga unatengeneza. Wengi wameibiwa nyota, wengi wameharibiwa maisha, wengi wametumiwa, wamezalishwa na kutelekezwa kama magari mabovu. Wengine imefikia hatua maisha yao yamekosa thamani kwa sababu baada ya kuchezewa tu, leo wanaonekana ni watu wasiofaa. Jiulize dada yangu, kaka yangu, umechezewa na wangapi na ni wangapi wamekuoa? Kumbuka, usipotambua thamani ya maisha yako, hakuna atakayejali maisha yako na thamani yako. Watu wapo duniani ili wakutumie. Usipojilinda utakuwa ni uwanja wa mpira. Lakini kitu cha pili, unapenda kuhongwa kuliko kufanya kazi. Ni mtu ambaye wewe ukiamka asubuhi ni mwangalie kaka yupi anitumie fedha fulani, aninunulie kitu fulani. Jua unahonga maisha yako. Unapokuwa umependa cha mtu cha bure, jua moja kwa moja utakiripa kwa mwili wako au kwa hatima yako. Maisha ya duniani hakunaga kitu cha bure. Cha bure ni salamu, na sasa salamu pia inalipiwa. Usipojua siri hiyo, kila wakati wewe utakuwa ni muhanga mkubwa wa watu wengi duniani. Acha tabia ya kuhongwa, penda kufanya kazi, kwa sababu anayekuhonga ina maana amekumiliki na unakuwa mtumwa wake, kwa sababu kila atakachokitaka utampa, na mwisho wa mwisho wewe thamani yako itapotea. Na utaelekea wapi dada yangu, kaka yangu? Wengi leo wakaka wanahongwa na mashuga mami, wengi wa dada wanahongwa na wazee wa vitambi ambao wameshazeeka, lakini kwa sababu ya tamaa za mili yao wanateketea kama majani ya kiangazi. Lakini tatu ni roho ya utegemezi. Rafiki yangu, umetegemea hadi kununua nguo ya ndani unategemea, umetegemea hadi kulipiwa kodi unataka utegemea, hadi kulishwa chakula, hadi kufanyiwa chochote, hadi kufanyiwa kazi. Rafiki yangu, kumbuka, mahusiano yoyote, mwanamke alipoumbwa hakuja kama tegemezi, bali kama msaidizi. Mwanaume wewe ulivyoumbwa ulikuja kama kiongozi. Uwe tayari kuhusika kwenye process, sio kumtegemea mwanamke au kumtegemea mchumba. Ni ndani ya ndoa, ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu upande mmoja umekuwa ni kupe, upande wa pili ni wa kufanya kazi. Usipobadilika rafiki yangu, mwisho wa mwisho utajikuta unaumia na utalia na kusaga meno. Lakini kitu cha nne ni roho ya hofu na mashaka. O, nitaachwa; o, sipendwi; o, sina thamani; o, imefikia hatua unaishi kwa pressure. Umekuwa ni askari polisi, umekuwa ni kuluta, umekuwa ni mtu ambaye wewe unamchunguza mme wako, mke wako au mchumba wako, anaongea na nani, simu yake ina password gani, si mara oh, si ametoka wapi, anazungumza na nani, anafanya nini, mbona hujanitafuta, mbona. Hayo yote unayafanya ni kwa sababu wewe huna thamani ya maisha yako. Ukiona amefika hiyo level ya kuwa ni polisi, ya kuwa ni mgambo, ya kuwa ni askari magereza, mwisho wa mwisho utaishia shimo la hewa. Lazima mwachie uhuru na amani mwenzi wako, mwamini, kwa sababu mtu hata kama umfuatilie, kama ameamua kuchiti ni mchitiji tu, kama ni kahaba ni kahaba tu, kama ni mzinzi ni mzinzi tu, Kama ni msaliti, msaliti tu, hata umchunge vipi. Tena kadri unavyomchunga ndivyo utafanya mambo yake ayaweke wazi. Kuna wengi walikuwa na wanaume ambao ni wasaliti au wanawake wasaliti. Walipokuwa wanaishi maisha yao hawawafuatilii wale watu, walikuwa wanafanya kwa siri, kwa hiyo wanaishi kwa upendo. Lakini walipojifanya wanaanza kukagua simu, walipojifanya wanaanza kuwafuatilia, walipojifanya kuanza kuchunguza, presha sasa hivi juu juu, hali ya amani hakuna. Wengi wanaugulia, wanapumulia mashine, na wengi wana magonjwa mengi ya moyo, na wengi ndoa nyingi zimefarakana kwa sababu wale watu baada ya kugundulika kwamba wanachiti, na kwa sababu umeshajua, basi wanaanza kukuonesha waziwazi, kufanya waziwazi, na hapo ndipo maumivu yanazidi. Kwa kuna vitu kuliko kufuatilia kuvijua, bora viishie huko huko, wewe endelee kuenjoy maisha. Wakati utafika wa mwisho, kila mmoja atahukumiwa kwa matendo yake. Lakini kitu cha sita ni roho, amini cha tano ni roho ya kukata tamaa. Umekuwa ni mtu ambaye umeyakatia tamaa mahusiano yako, ndoa yako. Imefika hatua wewe umeshasema sasa hapa hapana. Lakini kumbe kuna wakati unahitaji Mungu, unahitaji kuwa mvumilivu, unahitaji kujua kwamba ndoa yoyote au mahusiano yoyote yanaweza kupitia vipindi vitatu. Kuna kipindi cha mahaba, kuna kipindi cha mtikisiko na kuna kipindi cha utulivu kwenye ndoa. Kwa hiyo kuna wengi wanapofika kwenye kipindi ambacho labda mtu umejua udhaifu wake, mmeanza kukorofishana, mmeanza kubadilishana mawazo, mnaendeshwa na wapanda farasi wanne wa mawasiliano kwenye mapenzi, yani lawama, kukosoana, viburi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imefikia hatua hayo yote yamekupeleka sasa unawaza kukimbia ndoa, unawaza kukimbia uchumba fulani. Unahitaji kuvumilia wakati mwingine, unahitaji kutengeneza mipaka, unahitaji kutengeneza amani, unahitaji muda mwingine kuwa ni mkimya, kuwa ni mpole. Si kila kitu lazima upige kelele useme. Watu wengi ambao ni wakimya, watu wengi ambao wanajaji kabla ya kuchukua maamuzi, wengi wanachukua maamuzi sahihi. Lakini ukiishi kwa presha, wasiwasi, una hofu, ina maana mwisho wa mwisho utakuwa mtu asiyefaa. Lakini roho ya sita ambayo ni hatari ni roho ya kuachwa. Una roho kwamba muda wote nitaachwa, ni kwenye uchumba, ni kwenye ndoa, ni kwenye mahusiano. Oh, huyu ataniacha, ataenda na mtu mwingine. Mbona sasa hivi anaongea na mtu fulani? Mbona sasa hivi ameanza kubadilika? Mbona sasa hivi anarudi? Mbona sasa hivi yuko hivi? Kwa hiyo unahitaji kama ni mume wako asiende kazini, abaki pale unamwangalia kama picha. Labda ni mke wako, hutaki awe na uhusiano na mtu yeyote, baki umemfungia. Sasa hayo maisha ina maana ni maisha ambayo yanaleta changamoto. Unashangaa ni mke wako hutaki afanye kazi, afanye biashara. Umeamua umemwachisha kazi, sasa amekuwa ni golikipa ndani, na wakati alikuwa na kazi nzuri. Hayo yote umeyafanya, lakini mwisho wa mwisho ni majanga kwenye maisha yako. Anza kubadilika rafiki yangu, usiwe ni mtu mwenye hofu ya kuachwa. Ukiwa na hofu ya kuachwa unaachwa. Kile ambacho unakiogopa ndo kinachokupata. Kile usichokiogopa unakitawala na ni mtumwa kwako. Lakini saba ni roho ya kutengwa na Mungu au ya kumtenga Mungu. Umekuwa ni mtu ambaye huna muda na ibada, huna muda wa kumjua Mungu, mapenzi yamesha kutawala, uzinzi umesha kutawala, uasherati umesha kutawala, usaliti umesha kutawala. Roho wa Mungu ameshaondoka kabisa. Unahisi leo nahitaji mpenzi, nihongwe, nigawe mwili wangu kama njugu mawe. Lakini hayo yote umeyafanya, kuna wakati utafika huo mwili utaoza. Sijui utauza nini tena, utalingia nini tena? Ni dada ambaye leo nyodo ni nyingi sana. Umejiona sasa umefika, unavaa nguo za ovyo, mwili wako umeuachia ovyo ovyo, hutaki kuthamini maisha yako. The way usivyothamini maisha yako, hakuna mtu atakuthamini, Mungu hatakuthamini. Maisha yako yataharibiwa, nyota yako itaibiwa, mwisho wa mwisho utatumiwa na kila mwanaume, utazeeka au utazalishwa, utakuwa na jopo la watoto wengi wasio na wazazi. Hicho ni kitu ambacho unawakosea watoto wako. Acha uzinzi, anza kumpenda Mungu.
Na heshimu mwili wako. Nane na mwisho ni roho ya kujiona hufai na huna thamani, hujipendezeshi tena, presha na kisukari juu juu, kwa sababu labda ametoka, amechiti. Kwa ni mtu ambaye sasa magonjwa ya moyo yamekuwa sehemu ya maisha yako. Kumbuka ukifika hiyo level, jua mtu aliyekusaliti amejisaliti mwenyewe, aliyekuacha amejiacha mwenyewe, aliyekukataa amejikataa mwenyewe. Mwisho wa mwisho atajibu kila alichokifanya. Kumbuka, huwezi ukamlazimisha ng'ombe kunywa maji. Unaweza umpeleke mtoni, lakini kunywa maji ni hiari yake. Mtu aliyekuacha mwache aende. Tena huyo ukimpiga teke mbali zaidi atakukumbuka na atarudi anapiga magoti na atatembelea ulimi. Maisha ya mwanadamu, tunapoanza kuwategemea wanadamu, tunatengeneza mitego na mwisho wa mwisho tunajilaani sisi wenyewe. Ni wakati wako, kama ndani ya ndoa mume wako amekuacha au mke amekuacha, acha presha, acha kisukari, kula, enjoy, jipendezeshe. Ataanza kukuonea wivu na atakutafuta kama ana akili nzuri. Lakini pia inawezekana ni ndani ya uchumba, mtu amekukataa. Muda mwingine Mungu ameandaa bomu, ameondoa bomu kwenye maisha yako ambayo lingekuja kuripuka na kukufanya uishi maisha bila amani na furaha. Kuna wengi hapa duniani baada ya Mungu kuwaondoa wachumba fulani, leo wamepata amani, lakini wengine kwa sababu ya kung'ang'ana ng'ang'ana leo wanaishi kwa presha, wengine wamekunywa sumu, wengine hawafai. Lakini Mungu amenipa neema ya kukupa tiba. Tunapatikana Kimara Korogwe, ile njia ya kwenda Temboni au njia ya kwenda Mbezi Mwisho au Bungoma Taa. Ukifika Kimara Korogwe utashuka pale, kuna semina nyingi za wadada wengi wanaotaka wachumba, wakaka wengi wanaotaka wachumba, ndoa nyingi zilizovunjika, mahusiano mengi yaliyovunjika, na wale wanaotaka kujiua wanapata tumaini na wanaishi tena, kwa sababu Mungu amenipa neema. Muda mwingine ukihitaji maombi utaombewa, ukihitaji ushauri utashauriwa, ukihitaji vitabu utapata. Wewe ni maskini utakuwa tajiri. Wewe ambaye hueleweki utaanza kueleweka. Usiyevutia utavutia. Usiye na watoto utapata watoto. Usiye na ndoa utapata ndoa hadi uchanganyikiwe. Wewe ambaye umekata tamaa utapata tumaini. Uliyetaka kujiua usijiue kwanza, njoo. Lakini pia unaweza kupiga simu, tunaweza kuhudumia moja kwa moja kupitia mitandao popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania. Mungu yupo na anaweza kukusaidia. Mungu amenituma kama mtumwa ili nikufungue, nikufundishe, nikuelekeze na mwisho wa mwisho upate matokeo kirahisi hapa duniani. I love you. Wewe ni nyota inayong'ara katika Kristo. Usiogope kitu chochote duniani. I love you. Thank you for watching.